Jitahidi siku chache zilizobaki saumu ikufikishe katika vitu vinne hivi, ndiyo takwa. Cha kwanza, alkhaufu min aljalil. Saumu ikufikishe katika kumuogopa kweli Mungu, sio kuact, kumuogopa Mungu, khaufu. Yani wewe kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Fika hapo, innamal mu'minun, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, wanapotajiwa Mungu nyoyo zao hupata hofu, huogopa. Yani mfano wake mara nyingi kama naotoa mimi, sote sisi tuliwahi kusoma mashule, na kawaida ya shule kipindi mwalimu kisha anatoka anakuja mwalimu mwingine na kipindi chake kingine. Huwa ikapita fatra, muda mfupi kabla ya mwalimu wa pili kuingia au watatu, tukabaki sisi wenyewe tu wanafunzi tunaongea mambo yetu, wenye kuongea habari za mipira, wenye kugombana kidogo, wenye kuongea habari za masomo, wenye kuongea labda jana walikwenda sinema. Huwa inatokea hiyo. Kisha hutokea mtoto mmoja akiona zogo limezidi mle darasani, hututajia mwalimu. Ile hali tuliyokuwa nayo kule kwa kusikia neno mwalimu, ile ndio inaitwa wajal. Wajal, uoga. Au umekaa pahala umetulia, umebarizi, kisha mtu akakwambia nyoka huyo. Ile hali unayosikia kushairi kuhusiana na huyo nyoka, ile ndio wajal aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli akitajwa Mungu huhisi hali kama ile waliosikia kule shule, au kama pale walipotishiwa kuhusiana na nyoka au simba au jambazi au mchawi. Ukiona swaumu hii inakwisha, hujafikia hapo, jitahidi ufikie pale. Maana yake ni kipimo ni kidogo tu. Jitizame kila unaposikia adhana ya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, ya alfajiri. Umelala alfajiri, kitanda chako kizuri, nyumba yako mwenyewe, saa nyingine sio ya kupanga, na ukulala peke yako, umelala na mwenzio, kisha ukasikia mtu asubuhi anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Unasikia nini katika nafsi yako? Unapata wajal au unachukia au unaziba masikio? Kama hujachuma kitu hicho, takwa huna. Shati ukisikia ile adhana alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, unaruka na shuka yako unaitupa kule, unakimbilia bafuni, unaenda kuoga, unakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio mwanzo wa takwa. Saumu inakwisha, Mungu anataka tufikie hapo. Alkhaufu min aljalil. Uko barabarani unaendesha, kama ni daladala, gari yako wewe mwenyewe, kisha unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, unastuka, unaelekeza gari kule inapotoka adhana. Hiyo ndio wajal, takwa ndio hiyo. Lakini sasa wakapotezea, nitaswali baadaye, bado hujafika katika faida ya saumu, hata kama ulikaa na njaa, ukula, ukufanya chochote. Alkhawfu min aljalil. Cha pili, wal amalu bitanzil, kubadilisha maisha yako, kwamba mwanzo ulikuwa unaishi kwa kanuni na desturi na sheria ya nani. Sasa baada ya saumu uishi kwa kanuni, desturi, sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad. Cha pili, Mungu anasema nini juu ya kufuata ufate? Mwenyezi Mungu anasema nini juu ya kukukomesha na uache uache? Ndio inaitwa wal amal bitanzil. Cha pili, kweli kuna vitu vingi vimetuwekea kanuni, utaratibu, nini, lakini kanuni yetu ya kwanza, kitabullah wa sunnati rasulillah, kitabu cha Mungu na mwenendo wa Mtume. Cha tatu, walqanaatu bilqalil, na hapo ndo kwenye matatizo, kukinai na cha halali. Kukinai, yani tunakutarajia wewe uliofunga baada ya saumu hii unatosheka na halali yako, Hata kama ni ndogo. Umeambiwa simu hii kauze utapata 100,000, niletee mimi 80,000, 20 ni yako, upeleke 80 ya watu, ubaki na 20. Isiwe kama hii hali uliokuwa nayo hivi sasa, unachukua wewe 80, 20 unampelekea aliokupa ukauze, na maneno mengi unasikia sana tuliopita pale, wewe bado hujafunga, hata kama ulikaa na njaa au kadha wa kadha. Unatafuta njia nyingine sasa, rushwa, tapeli, hujafikia katika takwa. Na cha mwisho, walistidadu liyaumir rahil, kujiandaa sasa na safari ya kifo. Sio unajiandaa na safari ya kifo, umenunua sanda, umejichimbia kaburi, na ndeoshwe na maji ya Zamzam. Watu wengine hufanya hivyo, sio vibaya, lakini sio maandalizi yale yanayotakikana. Maandalizi yanayotakikana ya kuonekana hapa duniani unaishi kama huyu mmoja amesema. Takwa ni nini? Akasema fasna kamashi fauka ardhi shauk yahdhar kulla ma yara, yani kuwa kama mtu anayotembea katika ardhi yenye miba, anakikwepa kwepa. Mwendo ule ndio mwendo wa istidadu liyaumir rahil. Fasna kamashi fauka ardhi shauk yahdhar kulla ma yara, kuwa kama mtu anayetembea katika ardhi yenye miba, misumari, machupa, wadudu wadudu, ule mwendo wa tahadhari aliokwenda nao katika ardhi hiyo ndio inataka tumuone mtu aliyotoka katika Ramadhani kafunga siku 30 au siku 29, sasa anaogopa kila anachokiona. Mmoja akasema la tahkiranna saghiratan fa innal jabala min alhasa, yani uwe na desturi ya kutodharau hata kidogo. Unaambia hili kweli jiwe ndogo au hii dhambi dogo, kwa kujua kwamba hata jabali kubwa la mlima Kilimanjaro lakini lilianza kama changarawe. Kwa hiyo hamna kusema hata dhambi hii tu, hii si dhambi ndogo tu ya kukonyeza. Wewe uliofunga tunakutaka usiwe hivyo. Ukiishi hivyo ndio utakuwa sawa sawa na maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Tumeambiwa maswahaba wao walikuwa wanapokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga Ramadhani miezi 6. Vipi? Walikuwa wanapigaje? Wanaipokea Ramadhani miezi 6 na wanaiaga miezi 6. Ndio vipi? Maana yake maisha yao kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani hayakuwa na tofauti. Walikuwa hivyo, wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga Ramadhani miezi 6 baadaye. Maana yake nje ya Ramadhani na baada ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani mwendo ni ule ule wa istiqama, wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nachukua nafasi hii, desturi tuliokuwa nayo, haya maisha tunayoishi ndani ya Ramadhani mazuri. Sidhani leo kama tangu asubuhi kuna mtu kamtukana mwenziwe, sidhani kama tangu asubuhi kuna mtu kachukua cha mwenziwe, sidhani leo kama kuna mtu hajaswali alfajiri na hivi katika dhuhuri na baadaye atakuja alasiri na baadaye atakuja darasani na baadaye ataswali magharibi. Maisha haya ndio tunatakiwa tuwe nayo baada ya Ramadhani. Itakuwa tumemuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala paliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqin.